Droni zaishambulia Moscow na Crimea wakati Urusi ikiyapiga maeneo ya kusini mwa Ukraine. Italia yatafuta ushirikiano mpana wa kudhibiti mmiminiko wa wahamiaji Ulaya. Na maandamano ya pamba moto wakati bunge la Israel likiupigia kura mswada tata wa mfumo wa mahakama. Habari kamili. Kiev. Maafisa wa Urusi wameituhumu Ukraine kwa kufanya mashambulizi ya droni mjini Moscow mapema leo. Moja ya ndege hizo zisizoruka na rubani ilianguka karibu na makao makuu ya wizara ya ulinzi. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin amesema hakukuwa na hasara yoyote wakati droni hizo ziliyapiga majengo mawili yasiyo ya makazi. Maafisa wa Ukraine hawakudai mara moja kuhusika na shambulizi hilo ambalo ndilo la pili kufanywa katika mji mkuu wa Urusi mwezi huu. Maafisa wa Urusi wamesema shambulizi jingine la Ukraine la droni mapema leo lilipiga bohari la silaha katika rasi ya Crimea na kulazimisha kufungwa kwa barabara kuu ya magari na reli kuingia katika rasi hiyo ya Bahari Nyeusi. Wakati huo huo, vikosi vya Urusi mapema leo vimeipiga miundo mbinu ya bandari kwenye mto Danube kusini mwa Ukraine. Jeshi la Ukraine limesema mashambulizi hayo yamewajeruhi wafanyakazi wanne na kuharibu ghala la nafaka. Limesema walifaulu kuzidungua droni tatu. Madrid. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez na mpinzani wake wa siasa kali za mrengo wa kulia wataanza kila mmoja mazungumzo ya kujaribu kuepusha uchaguzi mpya. Hii ni baada ya uchaguzi wa mapema uliofanyika mwishoni mwa wiki kushindwa kukipata chama chenye wingi wa viti bungeni. Baada ya kuhesabiwa kura zote, chama cha Alberto Núñez Feijóo cha Popular Party PP na cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Vox kinachoweza kuwa mshirika wake vilipata jumla ya viti 169 na kushindwa kufikia idadi ya wingi wa viti 176 inayohitajika ili kuunda serikali. Wasoshalisti wa Sanchez na chama cha itikadi kali za mrengo wa kushoto Sumar walipata viti 153. Sasa wasosialist hao na kile cha Sumar watahitaji uungwaji mkono wa vyama kadhaa vya kikanda ili kuunda serikali. Kama watashindwa, Uhispania ambayo imefanya uchaguzi mkuu mara nne kati ya mwaka wa 2015 na 2019 huenda kwa mara nyingine ikajikuta katika mkwamo na kulazimika kuitisha uchaguzi mpya.